Hello, mambo vipi? Mko poa? Nawasalimia sana, nawapenda. Karibuni sana katika YouTube channel hii. Naomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hilo ndio jambo la muhimu sana sana sana. Ukisikiliza video yale unayoyapata yanakufaidisha, usione vibaya kushare kwa mtu mwingine pia. Pia usubscribe ili vitu vinavyokuja zaidi na zaidi uwe unaendelea kujifunza. Jamani, kusubscribe ni bure kabisa. Bonyeza hayo maandishi mekundu hapo yaliyoandikwa subscribe ili kila ninachokiweka hapa ukipate kwa wakati. Nawapenda sana subscribers wote wanao comment na kusikiliza wote, nawapenda. Tanzania na popote pale. Hii bendera yangu jamani, bendera yangu. Naomba niwape ideas za biashara, ideas za biashara. Kuna wengi wanakuwa na changamoto zile biashara, hujui uanzishe vipi. Nitawaletea hapa vi idea vidogo vidogo vizuri ambacho mtu hata kama uko mbali na kwenu unaweza ukafanya, au kama una mtu ambaye unamwamini sana unaweza ukampa akaanzisha na ikawa biashara. Ila umpe yule ambaye unajua huyu kweli anataka tufike mbali. So ile anapata biashara mwisho wa siku naambiwa biashara ile ilipotea ikaenda ikarudi, maana yake hivi, na unajua tena ukiwa huko mbali, especially kwa watu ambao mko nje ya Tanzania. Ehe, kuna changamoto, mtu anataka arudi nyumbani anasema ah, nikirudi nitaanzaje? Kwa sababu ndio hivyo, yani biashara sijui nikaanzie vipi. Lakini kama unaona una ndugu ambaye unajua huyu anaweza akaianzisha biashara hata kama mimi niko mbali, basi usisite kumpa ile idea, mkawa wote hivyo, ili wakati wa kurudi wewe pale unafika unajua nianzie wapi. Alafu kuna kitu kingine kwa wale wote ambao mko nchi za Kiarabu, kuna nguo nzuri za mitumba, kuna mtumba mwingi. Hebu naomba ucomment hapo chini kwanza. Unaambia, oh, mimi nakuwa napata mitumba lakini sijui nisafirishe vipi, nitaanzaje hivi na hivi na nini. Kuna mitumba ya kununua, kuna mabaibui, kuna kanzu, kuna nguo mbalimbali. Yaani nguo ni nyingi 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 nyingi. Ni wewe tu kuitumia ile fursa yako. Alafu ili uipate ile fursa ni lazima uwe mchangamfu kwenye kazi, mcheshi, mvumilivu ili fursa zisikupite. Karibuni sana, nawapenda. Naomba ucomment hapo, niambie mimi na mitumba sijui nisafirishe wapi, na mitumba nashindwa ile cargo na nini, nitafute. Comment hapo, like, usisahau kusubscribe,